Nchimbi.
Saidi Thabit Mwambungu.
Mimi Saidi Thabiti Mwambungu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Saidi Thabiti Mwambungu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Saidi Thabiti Mwambungu naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Saidi Thabiti Mwambungu, mtazamaji, ndiye mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Ni mojawapo ya mkoa, mtazamaji, uliopo kusini mwa Tanzania. Anaenda kutumikia huko. Mkoa wa Ruvuma nao una changamoto nyingi, mtazamaji, katika swala zima hilo la migogoro ya ardhi, lakini mkoa wa Ruvuma pia ni mzuri sana katika masuala mazima ya kilimo. Anaenda kutumikia huko mkoani Ruvuma, kusini kabisa mwa Tanzania.
Mhandisi Evarist Wele Ndikilo.
Mimi Evarist Wele Ndikilo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Evarist Wele Ndikilo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Evarist Wele Ndikilo naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mtazamaji, kumbuka hii ni hafla ya kuapa kwa wakuu wa mikoa ambao wamewateua rais hivi karibuni Machi 13 mwaka wa 2016. Na huyo basi ni mkuu wa mkoa wa Pwani, Mhandisi Evarist Ndikilo. Mkoa wa Pwani ni jirani sana na Dar es Salaam, lakini mkoa wa Pwani, mtazamaji, unasifika sana kwa kilimo cha mazao ya biashara. Hivyo basi ana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mkoa huo unaingiza mapato mengi iwezekanavyo katika taifa hili la Tanzania. Ni Mhandisi Evarist Ndikilo anaenda Pwani.
Ndugu Magesa Stanslaus Mulongo.
Mimi Magesa Stanslaus Mulongo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Magesa Stanslaus Mulongo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Magesa Stanslaus Mulongo naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Haya mtazamaji, huyo ni Magesa Mulongo, mkuu wa mkoa wa Mara, ambao awali nimekutajia una changamoto zake nyingi za kuweza kufanyia kazi, lakini Magesa Mulongo ameweza kufanyia pia mikoa ya Mwanza na Arusha akiwa pia mkuu wa mkoa, na sasa anaenda mkoani Mara kutumikia mkoa huo ambao nao unahitaji maendeleo ya kutosha, hasa katika kusimamia hifadhi hiyo ya Serengeti. Magesa Mulongo anaenda Mara.
Ndugu Amina Juma Masenza.
Mimi Amina Juma Masenza naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Amina Juma Masenza naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi za mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Amina Juma Masenza naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mtazamaji wa TBC1, bado unaendelea kufuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa Magogoni, Ikulu ya Dar es Salaam, ambako wakuu wa mikoa 26 asubuhi ya leo wanakula kiapo cha kwenda kutumikia mikoa hiyo. Na baada ya hapo, mtazamaji, basi watakula kiapo cha uadilifu wakuu wote hao wa mikoa ambao wamekula kiapo asubuhi hii mbele ya rais. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Iringa.
Ndugu John Vianney.